Wahitimu, nataka niwaombe sana na wasisitize kwamba mmepata ujuzi ambao mnaenda kujiajiri kule nyinyi wenyewe. Pamoja na kwamba serikali inazidi kutoa ajira baadhi, lakini nyinyi mmepata fani ya moja kwa moja kwenda kujiajiri na kuajiri watu wengine. Pamoja kwamba mtapewa vyeti, lakini nataka niwaombe sana, ujuzi mlioupata huu hapa Geita VTC mwende mkautumia vizuri, ili mwende kujiajiri, ili mwisho siku mwajiri na watu wengine. Mfano, nilikuwa naangalia hapa kwenye fani yenu ya kutengeneza magari. Kwa kijana wa kawaida tu, ukifungua tu garage ambayo ni standard ya kawaida inaweza ikachukua kuanzia milioni 15 mpaka milioni 20. Hapo tunajumlisha kusajili BRELA, hapo umekodi eneo, hapo kulipa wale mafundi, kununua vifaa kwa mfano kama hizi diagnosis mashine za kuangalia gari, zaidi kama milioni 20 na kitu hivi. Lakini nataka nitoe taarifa na niwaombe sana wahitimu. Sasa hivi kuna utaratibu ambao umeanzishwa na serikali kwa nchi nzima, na hapa Geita sisi bahati nzuri tunao. Kupitia halmashauri zetu sasa hivi zinakopeshwa fedha. Yaani serikali tunakopesha fedha kupitia halmashauri kwa ajili ya vikundi kuwasaidia vijana, kina mama na watu wenye ulemavu. Na mikopo hii inayotolewa tunaitoa kwa asilimia 0, maana yake hakuna riba yoyote. Kwa hiyo nataka niombe sana kwa wale wahitimu ambao umepata mafunzo haya, ukija kwa mfano wale watu wa Geita hapa, na mimi naomba kama kuna vijana wa Geita wamehitimu hapa, mtengeneze proposal kupitia, kwa mfano unataka kufungua garage, unataka kufungua vitu vya kuchomelea, vitu vya ufundi welding, vitu vya mabomba na nini. Manake sasa hivi tunaweza tukakupa mkopo ambao hauna riba yoyote, ili ukaendelea kufanya shughuli zako za kujipatia nini, kupatia kipato. Kwa ni kazi ambayo kwa kweli, na hii sio siasa, ni ukweli kabisa. Hata juzi hapo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kuna vijana wamekabidhiwa pale, kwa sababu sasa hivi sera iliyopo ni kwamba ili tuweze kupata ajira nyingi nchini ni lazima tutengeneze viwanda vidogo vidogo ambavyo vitakuwa vinaajiri vijana wengi. Na ndio maana sasa hata juzi niona pale Nyankumbu kuna vijana pale waliandika proposal wakapewa milioni 150 wakanunua tata hizi kwa ajili ya kufanya shughuli za usafirishaji. Kwa hata sasa hapa hapa Geita mkitengeneza proposal, nyinyi ni wasomi, proposal sasa hivi serikali inaweza, kwa sababu sasa hivi sheria iliyopo mnatakiwa msajili vikundi visivyozidi watu watano. Mnakuwa watu watano, mnaandaa proposal yenu, mkihitaji milioni 50, mkihitaji milioni 60, milioni 70, serikali itawasaidia kupitia halmashauri zetu. Mnaanzia tu, kwa sababu utaratibu upo, tunaanzia kwenye ofisi za kata huku, baada ya kata mnaenda halmashauri, baada ya halmashauri kwenda kwa serikali huku, ambao ndani ya mkoa wetu wa Geita mnapata ili kuendelea kufanya na kuendelea shughuli zingine. Na niseme jambo lingine, pamoja na kwamba mmepata ujuzi huu na mtaenda kuajiri watu wengine, tukautumia sasa ujuzi kama ambao nimemsikia mkuu wa shule akisema hapa na kwa risala yenu, ili mkaendelee kusaidia na kusaidia taifa, lakini kusaidia na vijana wengine. Na bahati nzuri hapa nimeona vijana wana ujuzi mkubwa sana, wengine mpaka wana vipaji. Vipaji sasa hivi kila kitu sasa hivi ni fursa, ni fedha. Ndio maana sisi vijana sasa hivi tunahamasishwa sana, lazima tuwe na ujuzi, tuwe na vipaji vitakavyotusaidia sisi kuingiza nini? Kuingiza pesa.
Kwa majina naitwa Zakia Ramadhani, nimemaliza mwaka wa 3 2026.
Buffet za MP Malazi utapisha pamoja na masista watakufuata nyuma hapo, pamoja na mkuu wa chuo utaambatana, maana wewe ndio mwenyeji wake.
Nimemaliza fani ya plumbing and pipe fitting. Kwenye hii fani kwa upande nikimaliza chuo itanifaidisha katika kujiajiri, nitaenda kujiajiri shughuli zangu, kupata kipato pia.
Naomba basi wakaribishe, lakini pia safu hiyo itafuatwa na walimu. Buffet zingine utapita unapewa kuponi pale, kuna mgawa kuponi.
Nitaongeza pato la nchi, uchumi wa nchi utakuwa kwa kupitia fani yangu.
Sisi wanafunzi kuna anayegawa kuponi. Baada ya hapo unaenda kwenye buffet. Utaanza kupata burudani sasa
Mimi ni mwanafunzi ambaye nimemaliza mwaka wa tatu katika chuo cha VTC.
kwa tunaobaki, inabidi tucheze sasa. Uongo wanafunzi, wanachuo uongo,
Ukweli kulingana na dunia tuliyopo na Tanzania tuliyopo, kuna umuhimu sana wa na kuwepo ajira ngumu, kuna umuhimu sana wa kufanya ajira kwa vitendo.
tutakuwa tunaruhusiwa mpaka asubuhi, mpaka majogoo. Unatamani eh?
Sasa ndio maana nikaona wajibu wa kusoma fani kama umeme magari, sababu ni ajira ya vitendo ambayo sio lazima mpaka uajiriwe, ni ajira ambayo nafasi zake za kazi zipo sehemu nyingi sana.
Wanachuo wahitimu.
Muhimu kwa sababu uwepo wa maendeleo ya sayansi na teknolojia inasaidia kupata fursa nyingine mbalimbali na kupata maarifa ambayo yanaweza kusaidia katika maendeleo chanya ya ufundi wa magari na uvumbuzi wa magari Mbeleni kwa Tanzania. Na shauri wafanye maamuzi. Maamuzi ni sasa.
Baada ya wahitimu, wazazi watakuwa nyuma yao.
Maamuzi sio kesho, wafanye maamuzi kwa sababu ni sasa hivi. Hii ni kwa faida yake, kwa sababu ufundi sio kama yeye inapotea, ufundi unakaa. Ukishakuwa fundi ni fundi, sio kama mtu anapokonya. Kwa wafanye maamuzi.